Shukran sana. Tuendelee, tuingie katika sehemu yetu ya SUALA NYETI, ambapo sasa leo tunaangazia yale magonjwa ambayo yanawaathiri watoto hasa wanaporudi shuleni. Nilikuarifu kwamba upande huu ni John Wachira ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya MP Shah na Maina Mwea ambaye ni tabibu wa dawa za kiasili, ambaye watakuwa wakitueleza tofauti ya dawa hizi ni gani, tofauti ni gani, na iwapo ni sawa kuwapa watoto dawa za kiasili na iwapo ni hatari kuwapa dawa watoto wanapokuwa wachanga. Karibuni sana.
Asante sana.
Mko katika jukwaa la KTN, kipindi kinachopendwa na kila mmoja, si nchini Kenya tu bali bara zima la Afrika.
Asante sana.
Mnajihisi vipi?
Hata sisi tunakuambia kongole kwa tuzo lako.
Naam, shukran sana.
Yeah.
Naam, kwa sababu ya mtazamaji na kwa sababu ya kupigania haki zake za kutaka kuambiwa ukweli na kujua nafasi yake na haki zake katika jamii na kupata uongozi unaostahili. Na tunapowaita wageni kama nyinyi, tunatarajia kwamba mnaelimisha umma. Sisi hatufati hizi side shows, hapana. Tunataka tuambie watu ukweli, hivi ndivyo hali ilivyo. Na daktari, ndiposa tumekualika leo tueleze labda magonjwa yanayowapata watoto. Mara nyingi wakiwa likizoni, wakiwa nyumbani, hatuwaoni wakiwa wagonjwa. Wakirudi shuleni tu ndio hivyo wanakuwa wagonjwa. Tatizo huwa ni nini?
Unajua watoto wadogo wako hatarini za magonjwa mengi juu mwili yao haina kinga ya kutosha. Na sana sana wakiwa kwa vikundi kama wakirudi shule, wakikusanyika, wenye wanakohoa, wenye wako na mafua, wenye wako na magonjwa ya tumbo, magonjwa ya ngozi, wanaambukizana mmoja kwa mwingine. Na sana sana wanapata kama wakati huu vile likizo imeisha na ya 844 na wamerudi shule, wengi wao utakuta wanapata mafua, wanapata maradhi ya koo, wanapata maradhi ya masikio, ya kifua, ya ngozi, na hata ya tumbo. Hiyo ndio maradhi yenye wakati huu wanapata. Na wenye walitembea vijijini huko magharibi mwa Kenya ama huko pwani ya Kenya pia wanarudi na malaria ama magonjwa kama hayo. Yeah.
Na mtoto anaporudi shuleni unampa dawa, unampa tiba, lakini leo unaona ako sawa na nafuu. Kesho akirudi shuleni bado anarudi na ugonjwa mwingine na bado anatumia dawa. Inakuwaje?
Ile hatari kubwa ni vile zile vitu zenye zinachangia hiyo magonjwa. Unajua ile muhimu sana sio kutibu, ni kuzuia hiyo magonjwa. Kwa hivyo hata ukitibu mgonjwa lakini bado wako kwa wanapata hizo madhara za usafi ama madhara zingine, bado wanapata hayo magonjwa. Tuseme kama wakati huu akirudi shule, ile mambo yenye inachangia haya magonjwa ni vitu kama usafi.
Naam.
Magonjwa mengi kama hata kama hiyo ni ya kifua ama ya mafua ama ya tumbo ama ya ngozi, mengi huwa inaambukizana na usafi, kwa usafi. Tuseme kama mtoto anakohoa, akikohoa hizo droplets wengine wanapumua. Akikohoa wengine wanakohoa kwa mikono, alafu wanasalimiana ama wanaguza meza, wanaguza mlango, wengine wanapata hizo viini. So wanaambukizana wenyewe kwa wengine.
Naam.
Hata magonjwa ya tumbo pia. Tuseme mtoto mmoja anaharisha ama mwingine ako na shida yote ya tumbo, pia wasiponawa mikono pia wanaambukiza na hiyo magonjwa.
Naam.
Ama magonjwa ya ngozi pia.
Naam.
Yeah.
Unajua wakati mwingine kwa wazazi ambao wako na watoto shuleni, unaelezwa kwamba mtoto anapokuwa mgonjwa usimwache akae nyumbani. Akienda tu apokee dawa hospitalini, mwache arudi shuleni ili ile kinga kuongezeka. Ni vizuri hivyo kwamba mtoto mwache arudi shuleni akiwa bado mgonjwa.
Unajua magonjwa kuna kiwango tofauti ya magonjwa. Kuna ile kidogo yenye mtu anaendelea na maisha yake ya kawaida, kama ni mafua kidogo ama ni shida kidogo ya tumbo. Kama ni ugonjwa kidogo hiyo wanaendelea tu na maisha yao. Kama wako shule wanaendelea na shule. Kuna ile iko katikati yenye lazima aende kwa hospitali atibiwe ama apate matibabu yenye itamsaidia. Na kuna ile iko hatarini, ile lazima alazwe ama akae mahali yenye anaangaliwa kila saa vile anaendelea.
Naam.
So wazazi wanastahili mtu aangalie mtoto vizuri, aangalie kama kiwango ya ugonjwa, kama ni kiwango kidogo wanaendelea na shule.
Naam.
Lakini kama wako ugonjwa wanakaa wagonjwa sana, ni vizuri watibiwe na sio lazima waende shule.
Naam. Naam, kuna wengine wanapokuwa wagonjwa, mtoto akirudi shuleni tuseme amepata nafuu, lakini bado anaendelea na ile tiba, hasa wale wanaotumia antibiotics. Ni sawa kwenda na dawa kama hizo shuleni?
Madawa mengi ya kisasa huwa watu wanatumia kwa masaa.
Kwa hivyo kama ni antibiotic na mtu anatakiwa aimeze kila masaa 12 ama masaa 10, masaa 8, lazima mzazi angalie hiyo masaa itafika mtoto akiwa wapi.
Naam.
Ile yenye itafika mtoto akiwa shuleni lazima abebe hiyo madawa shuleni. Lakini kama ni ile ya mara mbili kwa siku ya asubuhi na jioni, hiyo inakaa nyumbani.
Na zile ambazo unatakiwa kwamba ni lazima uende uweke kwenye friji, na labda kuna shule ambazo hazina friji, hujui mtoto ataweka vipi dawa.
Ni muhimu sana mzazi akionekana kwa hospitali au waongee na daktari na wasikizane ni madawa gani anapewa na vile atakuwa akitumia hata akiwa shule ama akiwa nyumbani.
Naam.
Na kama ni hiyo madawa ya fridge na shule haina fridge, kuna lazima huyo daktari ajaribu kutafuta alternative ya hizo dawa.
Oh. Kwa hivyo ushauriane na daktari kwanza. Naam. Labda utueleze pia tabibu, iwapo nyinyi mnatibu watoto.
Si ndio, tunatibu watoto, tunatibu watu wazima, kwa sababu dawa ni dawa tu, inategemea ni ugonjwa gani. Ikiwa ni mtoto kuna dawa zake, na unajua hakuna tofauti kubwa sana ati ya mtoto na mtu mzima, ni size yenyewe.
Naam. Labda utueleze, naam, labda basi tuanze kwa kuelewa dawa za kiasili ni dawa za aina gani? Dawa za kiasili ni sawa na dawa za kienyeji ama tofauti iko wapi?
Well, sasa unajua sasa hiyo ni tofauti ya lugha, kwa sababu sana sana watu wana confuse hii majina mbili. Tuseme ni kama ukisema dawa ya kiasili ni traditional medicine, ama ukisema herbalist tuseme ni ule sasa ule mtu anatumia zile dawa zinatoka kutoka kwa miti, sana sana miti. Hata ikawa kuna wakati mwingine tunatumia dawa za wanyama kidogo, tuseme kama damu ama maziwa ama asali, hizo zimetoka tu kwa wanyama, lakini bado zinatumika kwa herbal medicine. Ile mambo naona ina confuse watu wengi ni kutofautisha dawa za kiasili na uchawi na nini.
Naam, kwa sababu wengi wanasema matabibu kama nyinyi ni waganga.
Unaona sasa, hiyo ni lugha sasa. Sasa tukikuuliza wewe Subeda, ukitaka kusema doctor na Kiswahili unamuhitaji si daktari, hiyo si Kiswahili sanifu, kwa sababu hiyo ni corruption, the word doctor.
Daktari? Ni lakini unajua inaruhusiwa.
Unaona sasa, hiyo ndio shinda. Ndio unasikia hata ikiwa ni Mkikuyu anasema daktari, mvuche sio bado si Kikuyu ile sanifu, kwa sababu hiyo ni corruption of the same word doctor.
Kwa hivyo nimuite nani?
Sasa unajua kama Kiswahili sanifu ni mganga, nako tofauti na mchawi, because mchawi sasa ndio then you are coming to the witch. Sasa hiyo ndio inasumbua watu mambo ya lugha, na ndio na watu wengi hawaelewi tofauti ya herbalist na witch doctor na nini, siko tofauti. Ndio naona hata ukienda kwa World Health Organization website wanakuambia sasa dawa za kiasili, traditional medicine, ni ile ujuzi yote, knowledge, masomo ile watu walikuwa wanatumia kuzuia, kutibu, na iko tofauti kama tu za kisasa. Unakuta tuseme kama kwa conventional medicine kuna surgeon, kuna physician, pia kwa herbal medicine unakuta kuna herbalist ule anatibu watu.
Kwa hivyo mnatengeneza vipi dawa zenu?
Sasa dawa zetu zinatoka tu kwa miti. Hii ni kujua ni mti gani inatoa dawa fulani, na ujue kabla 18th century dawa zote dunia mzima zilikuwa za herbal, kwa sababu kutoka 18th century ndio tulianza sasa kuweka mambo ya science kwa utibaji, na ndio naona hata zile dawa muhimu sana za conventional medicine kama penicillin ama tuseme kama ile mnatumia siku hizi ya malaria, artemisinin, yote imetoka kwa mimea. So hakuna ati any conflict hapo kati ya hizo tradition, tofauti. Sasa hii ni system moja ya kutibu watu.
Naam.
Na sasa ile uzuri, dawa za herbal medicine ama za dawa za kiasili zinatoka kwa natural product.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu inaelewana na mwili ya mtu.
Daktari, nimeambiwa nikuite mganga. Kwa hivyo unaganga watu kule hospitalini. Labda nikuulize, alivyotoa maelezo yake kuhusu dawa hizi za kienyeji au dawa za kiasili. Wakati mwingine mtoto anapoletwa hospitalini hasa akiwa mchanga, unaelezwa kwamba usimzoeshe dawa, usimpe dawa sana. Kwa hivyo hiyo inamaanisha tunaweza tumia mbinu hii ya kuwapa dawa za kiasili badala ya kutegemea zile dawa za kisasa.
Ile muhimu kuelewa ni kuwa madawa yote kama ni ya kisasa ama ni kiasili, yote ni sumu. Kwa hivyo lazima mtu achunge ni dawa gani anatumia, na lazima itumike vile inatakiwa itumike, ile kiwango yenye inatakiwa itumike. Magonjwa kama malaria Madawa yake inatokana kwa miti, cinchona. Kwa hivyo mtu akitumia mingi inaweza kudhuru mwili.
Naam.
Akitumia ile kiwango inatakikana, hiyo ndio inatibu hiyo ugonjwa. So ile muhimu ni kuchagua vizuri na kujua watu mwenye anatumia anaelewa, ni mtaalamu wa hiyo matibabu.
Kwa hiyo na ndiposa wengi wanauliza, Bwana Mwea, watu wanauliza ni kwa nini basi wapo dawa hizi za kiasili ni dawa ambazo ni za kienyeji, haziweki kemikali. Ni kwa nini dawa kama hizo mimi nisiende hospitalini nielezwe kwamba daktari aniandikie pale, we badala ya kutumia hii dawa tumia hii ya kiasili, aandike pale kwenye maduka ya dawa, labda niende ninunue, labda nikitumia insurance waniruhusu kutumia dawa kama hizo. Mbona haiko hivyo? Mbona hazijatambuliwa kwa kiwango hicho?
Unajua vile iko, ningependa kukurudisha tena kwa hiyo World Health Organization. Wanasema ikiwa kuna ukweli dawa fulani ya miti imetumika kwa community fulani zaidi ya miaka 20, miaka 30 bila madhara, hiyo ni kuonyesha iko safe, right? Na kwa hivyo wanaitambua, ndio unaona sasa. Lakini ile system iko siku hizi unakuta madaktari wa convention sasa tuseme ndio wanajulikana sana. Ndio unaona sasa ukimwambia kuandikia hiyo dawa haijui. Kwa sababu ukitaka vile daktari mwenzangu amekwambia, unatakikana uende kwa ule ako na ujuzi ya hiyo. Na kama nchi zingine sasa turudi hapa kwa World Health Organization, kuna tunasema 4 levels of acceptance ya medicine, ya herbal medicine. Kuna nchi kama India ama China where it is fully accepted, 100% accepted. Kwa hivyo hata ukitibiwa kwa insurance, kwa National Health Service, hata kwa mahospitali unarudishiwa hela zako. Hiyo ni first level of acceptance. Kuna nchi zingine kama Britain, America and all that, second level, wanajua hizo dawa ziko hata kwa mahospitali na watu wanaambia watu waende wakatibiwa hata kwa mahospitali na hizo dawa, lakini hawajafika level of acceptance ati ukitibiwa utarudishiwa na National Health Service ama insurance. Alafu sasa kuna place kama Kenya. Kenya tuko namba 3. Kwa hivyo kwa Kenya hata hakuna act of parliament yenyewe ya kuregulate hii profession. Kwa hivyo the level of acceptance is still very low. So in Kenya ni we are actually tolerated, not accepted. Kwa hivyo hakuna policy kwa sababu ya kusema ukienda kwa National Health Service utatibiwa na hizo dawa, na tumejaribu kupigania hiyo maneno, lakini kuna makampuni mengine kama Cooperative Bank sasa hao wamekubali, hata watu wao wanakuja wanatibiwa, sisi tunajaza tu mafomu na watibiwa. So tunaenda hapo in the levels of acceptance. Ya ine, kuna mahali ingine hata hataki kuisikia. Unasikia? So the levels of acceptance ni vile ndio unaona nchi kama China na India wako mbele sana kwa sababu walikataa kutupa hizo tabia nini hiyo mambo yao, na wakaendelea kuidevelop. Sasa ndio wamefika kwa hali ya juu. Ndio unaona kama ile dawa huyu amesema ya malaria inatoka kwa hiyo miti na inasemekana inatoka China. Si ati imetoka China, hata hapa hiyo miti iko na tulikuwa tunamitumia kutoka zamani.
Naam. Naam, daktari atakuwa akitueleza ni dawa zipi labda za kiasili kule mahospitalini ambazo labda wanatoa kwa watoto, na iwapo dawa hizo kweli zinafanya kazi. Iwapo wewe pia umetumia dawa za kiasili au dawa za kienyeji na ukapona, pia tutumie ujumbe wako tuweze kupata maoni yako kuhusu hilo. Na kwenye mtandao na swali letu katika kauli yetu ya leo tulikuwa tumeuliza, je, kati ya dawa za kiasili na zile za kisasa ni zipi bora hasa kwa watoto? Kufikia sasa asilimia 43 mnasema ni dawa za kienyeji, asilimia 43 mnasema ni dawa za kisasa. Unaona iko sawa kwa kiwango sawa. Asilimia 43 wanasema ni dawa za kienyeji, asilimia 43 pia mnasema ni dawa za kisasa, na asilimia 14 mnasema hakuna tofauti. Je, kati ya dawa za kienyeji na dawa za kisasa ni zipi bora? Unapoangalia asilimia iko sawa, asilimia 43 kwa 43, ina maana kwamba labda umezitumia hizi dawa umepona. Tutumie ujumbe wako, tunapumzika kidogo kisha tutarejea na mengi zaidi.
Naam, shukran sana mtazamaji, ni tuzo letu hili, tunasherehekea tuzo la uandishi bora. Sisi hapa KTN News nakwambia, hapa ndio unapata taarifa kwa kina, na pongezi zenu nazipokea kwa moyo mkunjufu. Nasema shukran sana, ni kwa mchango wenu ambapo nimefika mahala nimefika, na nasema shukran sana. Labda nipokee jumbe mbili tatu kuhusiana na mada yetu ya leo. Njabia anasema dawa za kienyeji zina nguvu nyingi kuliko dawa za kisasa sababu hazina kemikali kama zile za kisasa. Fried Motanya anasema dawa za kiasili, na anasema tena pongezi Zubeida kwa kazi yako njema na wageni hapo studioni, tuko pamoja hadi tamati. Shukran sana kwa kuchagua jukwaa la KTN. Josiah Kipto anasema dawa za kiasili ni nzuri sana ikilinganishwa na za kisasa, madhara yake ni finyu sana. Na anasema shukran kwa jumbe zenu. Sizzling Nairobi anasema safi sana. Pongezi jukwaa la KTN, shukran sana kwa maoni yako na shukran sana kwa kutizama. Dr. Kenneth Wameyo anasema pongezi sana Zubeida Koome kwa tuzo ambalo umepokea jukwaa la KTN. Nimefurahi sana kwa tuzo lako kwa kuwa mwandishi bora. I'm proud of you. Endelea dada. Anasema shukran sana. Morris M Shilungu anasema inategemea ni ugonjwa upi mtu anagonjeka na utaalamu unaotumiwa. Shukran sana kwa maoni hayo. Saitoti George anasema pongezi sana Zubeida, anasema shukran sana. Tony Rono Jebotoi anasema dawa za kienyeji ni bora. Shukran sana kwa maoni hayo. Patrick Kamau anasema ni dawa za kienyeji ndio bora. Patrice Wanjala, sikiza hii mtazamaji, anasema Zubeida, niliugua ugonjwa wa ngozi nikatumia takriban shilingi 200,000 200,000 hospitalini na sikupona. Daktari wa kienyeji alinitibu na shilingi 500 tu. Mnasikia hayo? Ndio maoni yako ambayo yanaingia hapa studioni. Grego Mwema anasema ni vyema pia, anashauri kwamba ni vyema pia umma uhamasishwe kuhusiana na wale quacks wako kule wanatumia magonjwa ya raia kujifaidi ama kulaghai umma. Sam Deritu anasema utafiti wa dawa za kisasa ni wa hali ya juu sana ikilinganishwa na dawa za kienyeji. Sijui hilo mnalitilia maanani. Kuna utafiti ambao unafanywa kabla ya nyinyi kutoa zile dawa kwa wagonjwa wenu?
Tuna utafiti mingi tunafanya, na ndio sasa tuseme kama sisi tunatumia ile inaitwa evidence based herbal medicine. Ni ile sasa hiyo miti hata imekaguliwa kama university mbalimbali na inaonekana kweli inafanya ile kazi. Hata ingine inatumika kutoa dawa za kisasa. Unajua sasa hii imedevelop. Kwa hivyo si ati tunafanya tu vile ilikuwa inafanywa zamani, kwa sababu ikiwa ni mtu fulani unaweza peleka hata kwa Nairobi University ama mahali ingine kuna utafiti ifanywe research ijulikane na kweli hii mambo hawa watu wanasema ni kweli inafanya. Kwa hivyo ile kuna research mingi inaendelea, si hapa Kenya peke yake, dunia mzima. Na hiyo miti tunatumia ni miti inajulikana hata majina yake ya local language ama botanical language, ni kitu inaweza thibitisha. Siku hizi kuna internet, hata ukigoogle hiyo jina utajua tu ni utafiti wa aina gani imefanywa mahali mbalimbali.
Naam.
Therefore ni mzuri sana watu wakuwa wanaandika ni kitu gani wametumia. Tuache ile practice ya zamani watu walikuwa wanaandika dawa, kwa sababu hata dawa za siku hizi tuseme zinaeleza ni kitu gani imewekwa. Inatakikana hata sisi tuwe tunaweka, na kama sisi kwa kliniki yetu hapo Hurlingham, ukiona dawa zetu zote ziko na hiyo majina, ili kama wewe unatumia ukitaka hata kudhibitisha ama kuuliza mahali ingine ni kitu gani imetumiwa unajua.
Naam, daktari, kuna dawa ambazo labda mgonjwa akija pale hospitalini, mtu ameleta mtoto wake, unaweza kumshauri kwamba tumia dawa hii ya kiasili badala hii ya kisasa?
Unajua ile shida iko kubwa ya hii magonjwa matibabu ya kiasili ni vile Daktari Maina amesema. Hii nchi haina law na haina policy ya kusema nani anatibabu wa kiasili. Hiyo ni kumaanisha kama daktari kama mimi sasa, ukienda kwa board utakuta orodha ya madaktari wote wenye wako licensed ku practice hiyo medicine. Lakini ukienda kwa hii nchi hakuna orodha ya watu wenye wanatakiwa wa practice herbal medicine.
Iko.
Hiyo, kuna wengi ambao wanaweza kutibu kiasili bila kufuatilia ile maagizo yenye wataalamu wa hiyo branch wanaelewa. Matibabu ya kisasa inategemea research ama utafiti.
Na pia wale ile herbal medicine nzuri pia wanategemea hiyo research.
Mm.
Research saa hii tukiongea hapa, kuna journals mingi kwa ulimwengu yote yenye inajaribu kuangalia ni tibabu gani bora kwa kila ugonjwa.
Naam.
Halafu ndio unaona magonjwa ikibadilishwa kila mwaka.
Mm.
Saa hii kwa hii Kenya nzima madawa ya malaria tulibadilisha kama miaka 5 imeisha sasa.
Mm.
Ile dawa tunatumia ni artesunate. Hiyo ni dawa ya kutoka kwa miti.
Mm.
Na inategemea tu na ile utafiti imefanyiwa, inaonekana hiyo ni dawa nzuri na inaweza tumika.
Mm.
Kuna madawa zingine zenye pia zinatokana kwa miti. Nimesema ile ya cinchona ya quinine, hiyo ni ya malaria pia inatumika hata kwa hospitali.
Mm.
Kuna madawa kidogo pia inatumika kwa ya miti ama ya kiasili, bado imekuja kwa madawa ya kisasa.
Mm.
Juu utafiti matibabu ya kisasa inategemea na research.
Mm.
Ukifanya research upate kuna dawa ya kiasili yenye inaweza tibu mgonjwa yenye iko leo, tunaitumia.
Naam.
Juu ni evidence based, tunatafuta ile tibabu bora kabisa kwa ugonjwa.
Mm. Naam.
Ile shida kubwa ni mahali watu wanaweza kupatiwa miti yoyote bila kujua ni mti gani mtu anapatiwa.
Mm.
Ukipata daktari kama Dr. Maina mwenye anaelewa maneno ya herbs, atakupatia yenye iko na hata jina yake.
Mm.
Ukienda kwa barabara utakuta wengine kila mtu ako na tumiti kama 20 hivi.
Mm. Mm.
Ukimuuliza jina ya hiyo mti hata hajui ni mti gani.
Hata hajui.
Wengine wana ni vijana wenye ni kama hawkers, wana hawk tu kitu yoyote.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hii madawa inakuwa kama hospitali ya Kenyatta, kuna wakati umekuwa na shida ya watoto wenye wamepatiwa miti yenye hawajui ni mti gani, alafu wanakuja kama figo zimeharibika, kama maini imeharibika, na huwezi kufuatilia ni nani alimpea.
Mm. Mm.
Juu ya hiyo mtu mahali alichukua sio mahali kuna clinic.
Mm. Mm.
Unajua daktari kama Maina ako na clinic na ako na ofisi, huyo ana madawa yake, anaandika majina yake.
Mm.
Lakini kuna wengine wenye wanapatiana dawa yoyote ama mti yoyote ama kitu yoyote, wanasema ni madawa ya kiasili.
Mm. Mm.
So hiyo ndio, hapo ndio shida iko juu ya vile ile nchi iko.
Na
Naam, labda nimuulize swali hili kwamba tunapoenda mahospitalini naam.
kuchangia hiyo kwanza, kuchangia hiyo hiyo tu. Unajua kwa kila profession kuna conmen, kuna charlatans, na sasa hiyo ni regulatory authority failure, kwa sababu inatakikana na serikali kuna ile inahusika na hiyo maneno iregulate, kwa sababu ukienda hata kwa lawyers, ukienda kwa daktari wa siku hizi, kuna wengine wakora wanafanya mambo ya isiwe isitakikani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo ni failure ya regulatory authority, na inatakikana vile daktari nasema iangaliwe, kwa sababu bado inaharibu profession, inaharibu watu, na haitakikani mambo kama hayo.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo inatakikana hata nayo serikali iingilie profession zote, iwe inazipanga hii kujulikana ni mtu fulani anafanya hii. Kwa sababu kwa kweli vile nasema, hata mimi nashangaa wakati mwingine naenda huko natembea nakuta kwa basi mtu anasema ati yeye ni herbalist ana vitu na vile anaeleza hata haina ukweli.
Mm. Mm.
Hiyo iko. Na
Kwa hivyo mtu aulize maelezo kwanza kumhusu mtu na achunguze vizuri kabla ya kununua hizo dawa.
unaenda kuenda kwa si ati ni kwa basi, enda mahali kuna hospitali ya aina hiyo, ili unajua huyu mtu anakaa hapo, address yake ni hii, ikikudhuru unaweza rudi hapo ama uripoti ni hapo.
Eh.
Tena ile dawa unapatiwa wacha iwe na maandishi.
Mm.
Hata wewe kama mwananchi unatakikana ujue participate, si ati uchukue kitu yote hata haina lebo haina nini, ati ninunua kwa basi.
Mm.
Kwani hata wewe au unafanya hivi kwa nini?
Mm.
Enda mahali vile nasema na mtu anakufikia, uliza, thibitisha, kwa sababu kuna hizi record.
Mm.
Si ati kila mtu unakutana naye anabeba miti anabeba nini. Tena miti si kusema yote ni safe.
Na labda wewe mwenyewe unanunua. Mm.
Unajua kwa watu wengi wanasema oh, unajua traditional medicine hapo medicine ni safe. Hiyo si ukweli. Vile ameeleza, unajua hata miti ya kichaka kuna ingine poisonous, kuna ingine nini.
Mm.
Huwezi sema ati miti yote ni safe, so ni lazima iwe ni miti gani unatumia.
Mm.
Tuseme kama hii aloe vera, kila mtu anasema aloe vera, aloe vera. Hapa kwa nchi yetu ya Kenya tuko na kama 60 types na zingine ni poisonous.
Mm.
Si ati ukipika kwa kichaka ukipata hii aloe vera unaanza kutumia.
Naam.
Ni lazima uende kwa yule daktari anajua hiyo kazi.
Naam.
Si kila mtu unakutana na yeye.
Mm. Naam, labda tukiwa bado kwako tuulize hili swali kwa sababu mtoto anapopelekwa hospitalini labda tuseme MP Shah kwa mfano, ataenda pale iwapo anaugua, ataenda pale afanyiwe vipimo mbalimbali. Je, mtoto anapoletwa katika tabibu kama wewe, mnafanya uchunguzi kabla ya kupeana dawa ama mtu anapewa tu dawa?
Hapana, unajua ukiingia ni lazima kwanza ulize ile maswali inatakikana, uangalie vitu kama kuna vitu vingine standard kama kujua pressure, heartbeat, nini, mambo yote tunafanyanga.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu huwezi ati mtu akikunywa na utampatia dawa unajua ni ugonjwa gani unatibu.
Naam.
Hata unamuuliza huyu mtoto ametibiwa mahali ingine, uko na record ya hiyo hospitali, kuna dawa ametumia, kwa sababu unajua dawa ni dawa na inaweza hata interact na ile ingine, inatakikana udhibitishe.
Mm. Naam. Mm.
Sasa wewe una dawa gani unakunywa? Kwa sababu kama mimi sasa, mimi kwanza pia ni pharmacist. Kwa hiyo sasa hii mimi naelewa. Akiniambia ni kitu fulani ni active natumia, mimi najua kazi yake, na kwa hivyo nitajua hiyo inaweza interact na hii ama hapana.
Na ni muhimu sana, mtu anataka kujua ni kwa nini ulitoka katika hospitali ya Kenyatta ambako ulikuwa ukipeana dawa za kisasa ukaingia sasa katika kupeana dawa za kiasili. Nini kilibadilika?
1976 mimi nilikuwa nasimamia Kenyatta Hospital main pharmacy. Lakini bibi yangu akagonjeka ugonjwa wa kichwa, headache. Na tulijaribu, kama mimi sasa nilikuwa mkubwa wa sasa hospitali madawa. Kwa hivyo hakuna dawa sikumpatia yoyote, lakini hatukufaulu. Kuna daktari mmoja alikuwa mkubwa sana huko Kenyatta, alikuwa anaitwa Mungola, alikuwa Mtaita. Na tulikuwa tunafanya na yeye. Nikampelekea hiyo kesi, akajaribu akashindwa. Sasa siku moja, to make a long story short, tukaenda nyumbani, auntie yangu akaniuliza, "Mbona unataka mama akufe bure? Hakuna kitu unaweza fanya?" Akaniambia nimpeleke kwa daktari wake wa kienyeji. Tukampeleka, na kwa ukweli alipatiwa chupa tatu, na baada ya wiki 2 hiyo kichwa ilikwisha, mpaka wa leo haikurudi tena.
Na ndio ukaamua sasa kuingilia dawa za kiasili.
Sasa hiyo ikanishtua sana, nikashindwa mimi hii masomo yangu yote hata siwezi kusaidia bibi yangu, iko namna gani? Nikarudi huko kwa huyo mtu mzee. Baadaye mimi nikakuwa mwanafunzi kwake, nikajua, baadaye nikarudi University of Nairobi, nikafanya research ya miti. Finally nikaenda India, nikaenda South Africa. Sasa nikafuatilia mpaka hata nilikuwa na chemist zangu nne tano nikafunga. Mimi nikaanza sasa hii practice kwa sababu niliona inasaidia.
Naam. Naam. Labda kabla ya kumaliza kipindi, daktari, tuulize swali ambalo ni muhimu sana, kwa sababu watoto wengi hivi tunajadili jinsi wanapokuwa wagonjwa wakienda mahospitalini, wakirudi shuleni. Wanapoenda mahospitalini, baadhi yao hupewa hizi dawa za antibiotics. Labda tuambie ni kiwango gani mtoto anapaswa kupewa hizi dawa baada ya muda gani, labda kwa mwaka mara ngapi? Kwa sababu inaonekana wengi wanasema kwamba ni hatari kumpa dawa hii mtoto kwa kipindi kirefu.
Unajua tumesema utabibu wa kisasa unahitaji evidence. Unahitaji mtu anaangalia ni ugonjwa gani mtu anatibu. Kama mtoto anakohoa sio lazima apate antibiotic, ama ako na mafua sio lazima apate antibiotic, ama anahara sio lazima apate antibiotic.
Naam.
Daktari mwenye anamuona anatakiwa afanye uchunguzi, aangalie ni vitu gani zinamsumbua. Ukiangalia magonjwa mengi huwa inaletwa na viini za virusi, viruses, na hiyo haihitaji antibiotic. Kama most of the coughs and colds hizo zinakuwa za virusi, na hiyo haihitaji antibiotic. Lakini daktari mwenye anaona anaweza kuangalia vitu fulani, ama apime kwa damu, ama apime kitu fulani, ajue kama ni bacteria ama ni virus. Ikiwa ni bacteria ndio inahitaji antibiotic.
Naam.
Ukipea mtu antibiotic na hana bacteria kwa mwili, hiyo haina maana yoyote na pia inadhuru mwili. Tulisema dawa zote ni kama sumu kidogo. Kwa hivyo inatakiwa mtu achunge ni kiwango gani ya dawa anapewa.
Naam.
Lakini kuna magonjwa yenye iko hatari sana ya bakteria, tuseme kama meningitis ama aina zingine za pneumonia zenye zinaletwa na bakteria. Hiyo ni muhimu sana mtu apate antibiotic.
Naam.
Lakini ile muhimu ni mtu apate antibiotic, apimwe, afanye uchunguzi vizuri, kama ni bakteria apate antibiotic na apate ile kiwango inahitajika kwa watoto kulingana na kilo zake, uzito wa mwili, na pia kiwango ya namba ya siku zenye zinatakiwa, sio tu kupewa dawa yoyote.
Naam. Naam. Naam, ikizingatiwa kwamba ni msimu wa mvua, hata Nairobi unaona mvua ni nyingi inayoonyesha hata sasa. Labda mtoto unaweza shauri vipi mzazi ili kujikinga ama na kukinga mtoto wake dhidi ya athari ambazo zinatokana na madawa kama haya? Ni mbinu ipi anaweza kutumia nyumbani labda kudhibiti makali ya magonjwa kama haya?
Ya kwanza ni usafi. Nyumbani na shule watoto wanatakiwa wawe wananawa mikono. Juu vile tulisema magonjwa mengi inaambukizana kwa usafi, kwa shida za mikono, mikono ikiwa michafu. Ya pili ni chakula zenye watu wanakula. Chakula nyingi zenye watoto wanakula zinaharibu mwili, kama hizi junk foods zenye ziko na sukari artificial, zenye ziko na preservatives artificial, soda, juice, crisps na vitu zingine, biscuit, sweets, hizo zote zinadhuru mwili. Wanatakiwa mtoto akule chakula zenye zinasaidia mwili, matunda, mboga, maji mingi, chakula zenye ziko balanced za kusaidia hiyo mwili.
Naam, naam.
Na, yeah.
Naam.
Sasa kwa hiyo kukinga, unajua nguvu ya mwili,
Uchangia bado kwa hiyo uchangie pia kwa labda hii mbinu tunatumia nyumbani, asali nini, kama pia hiyo ni dawa.
nguvu hiyo ya kukinga inatokana na mwili, ile nguvu mwili iko naye.
Na mwili inapatiwa nguvu na chakula. So vile tunasema, kitu ya kwanza sisi tuna advise, vile daktari amesema, chakula ni muhimu sana, lakini kuna vitu vingine tunaita home remedies, zile mtu anatakikana anajua, tuseme ikiwa ni kama homa, vitu kama hiyo kohozi. Kuna vitu hata za nyumbani. Unajua kuna tofauti ya herbal medicine na food supplement. Iko tofauti kubwa sana, kwa sababu sasa hii food supplement ni hiyo tunaita functional food, ni chakula lakini inaweza tibu kitu fulani, tuseme kama kitunguu cha umu ama kitunguu ama Ama asali.
Na kuna tofauti. Asali.
Hizo vitu sasa ukichamusha vizuri upatie mtoto, itazuia vitu kama homa, vitu kama hiyo.
Atapona.
Ndio tunaitanga functional food. Ni kitu unaweza kula kama chakula, lakini inachangia kukinga mwili.
Na nawashukuru sana wageni wangu, mmetuelimisha sana.
Unaona?
Mtazamaji, kidogo mtambo wangu huu sijui kama bado ni inaitwa nini iPad kwa Kiswahili, imekataa kufanya kazi. So iwapo ulituma maoni yako ama swali lako na sijaweza ni kipakatalishi pia, sijui kipakatalishi, najua ni kompyuta, sijui kama iPad pia inaitwa kipakatalishi.
Mtandao.
Lakini iwapo ulituma ujumbe wako pale na sijaweza kuusoma, naomba unisamehe sana, nimejaribu kabisa, imekataa. Lakini kwa wale ambao walituma kwenye mtandao wa Twitter, natumai kwamba mmepata ule ushauri unaohitajika, hasa wakati huu ambapo watoto wamerudi shuleni, wengi wao wanakuwa wagonjwa. Najua kuna wengine hata nyumbani leo labda hawakuweza kwenda shuleni, labda pia tuwatakie nafuu ya haraka. Shukrani sana wageni wangu, Daktari John Wachira ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya MP Shah na Maina Mwea, nikuita pia mganga
Asante sana.
Dr. Maina, ndio tuko na kliniki huko Hurlingham.
ambaye ni mganga wa dawa za kiasili, tabibu wa dawa za kiasili. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi za jukwaa la KTN, mtazamaji, nasema sina la ziada, nasema shukrani za dhati kwa kutuazima sikio, na kwa wale ambao wamekuwa wakijaribu kupiga simu tunasema pia shukrani sana. And kwa niaba ya mwelekezi wangu Brian, wapiga picha, wanasasauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja, wanahabari wenzangu Frank, Tracy, kila mmoja aliyechangia katika kufanikisha taarifa za jukwaa la KTN, nasema shukrani za dhati. Tukutane tena hapo kesho, Mungu akitujalia. Namwona Ali Manzu tayari yuko studioni kwa taarifa uzipendazo za KTN leo, ambapo atatuletea taarifa za kina kuhusiana na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kutakia usiku mwema. Kwa heri.